Karibu akuje. Alafu tuko na kijana wa Ingo amefika, ako hapa, Eugene Wamalwa. Ay, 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 ay. Wacha tu tuendelee kikiwa namna hiyo kana tiwo baito mwaseo mwaseo ingi mwaini museo na mavinda onthe Mwingi mwe tayari kwinukia kivila kya usumbi. Ay, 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 ay. Ai, ethwa mwi tayari kwinukia usumbi, twende umuthi twonanie mbee, twonanie ndaya ya kipekee. Hapa leo hatutaki mambo ya goons, na nimeona hapa ni amani tupu. Mjipigie makofi. No bakatonanie ndaya yulumo nopyo. Kwa hivyo mimi nitaanza. Kwanza niwashukuru viongozi wote kwa kuja. Hata naona Rigiji, I mean, JB Muturi anatafutiwa njia zote, tutahutubia kwa hii gari leo. Nataka nimshukuru mbunge wenu Mheshimiwa Gideon Mulyungi kwa sababu amejaribu. Unajua tumepitia Mwingi West na ndu mathucio ni kuma Kalonzo mundu athi mbungeni onengwa briefcase ikasongo akwasya Kalonzo mukwethukosu lakini bwana Kisithe amekataa, amechunga heshima. Najua kwamba kuna wale wengine na tutawaonyesha. Najua kwamba kuna wale wengine na tutawaonyesha. Yeye haogopi opposition kwa sababu hiyo ndio msimamo wa chama. Anajua kuna wengine hapa ambao wanataka pia kuwa wabunge, na kwa hivyo namuuliza Mheshimiwa Mulyungi awapokee wote, wajue kwamba tutatafuta the best candidate ili tukichukua usukani wa Kenya hii va Mwingi vethe na muguo kana mwasiata harambee. Kwa hivyo nikisema Wiper, mutanipa komboa Kenya. Wiper, Wiper. Nikisema harambee itakuwaje? Harambee. Ili Gachagua ajue huku ni one term. Harambee. Hey, hey, hey. Mumevunja rekodi, mjipigie makofi. Hata wapiga picha hawajui waanzie wapi. Kila mtu hapa amechanganyikiwa. Lakini mwangalie mwenzako, mwambie hapa ni amani tupu. Hatutaki kusikia hata mtu amepoteza hata simu ama nini. Andu mo manzo zumbi methe wa maili olo nukuona mwili iko nange makofi. Kwa hivyo tumeanza Katutu, tukaja Tulia, tukaja Migwani kukafurika, tukaja Thokoa, tukatokea Mbondoni. Ona ndio na andu Mbondoni meana la no no mon. Ni lazima hapa kuna mambo, kuna mambo. Wakenya wameamua huyu mtu anaitwa Ruto ni one term. Ama namna gani? Ameharibu elimu, ameharibu masomo, ameharibu masomo, ameharibu afya. Akiwa Mandera juzi akasema, akamwambia Duale, na hapa kuna viongozi kutoka Garissa, yule atakuwa mjumbe wa Mbalabala wa Wiper anaitwa Rale, huyu atakuwa mjumbe wa Mandera East. Na hapa kuna kiongozi anaitwa Ambassador Sued, sijui simuoni Bwana Ngamia. Ati Duale akatangaza wakiwa Mandera, akasema Kalonzo na Rigiji na JB na Matiang'i na Eugene Wamalwa asiwatikubaliwe kuingia Garissa. Garissa ni kwa Duale ama ni kwetu? Wangapi wanasema Garissa ni Kenya, Garissa ni Kenya, Garissa ni Kenya? Na huyo Duale si anapitia hapa Mwingi? Sasa tukiekea Kanyanga ataenda wapi? Lakini sisi sio sample namna hiyo.
Sio wapumbavu namna hiyo. Sisi tunaamini katiba. Katiba ya Kenya nasema uko na uhuru wa kuishi kwa amani mahala popote. Watu kutoka Mwingi, watu kutoka Kitui ambao wako Garissa ni wengi zaidi. Natangazia Duale kwamba gavana wa Garissa anayekuja atakuwa wa Wiper. Namtangazia Duale na Bwana Kasongo kwamba gavana atakuja kutoka Tana River atakuwa wa Wiper. Namtangazia Duale na Kasongo kwamba gavana wa Mombasa ambako tunaelekea atakuwa mtu wa Wiper ama wa United Opposition. Kwa hivyo Kenya imeamua. Huyu jamaa alisema vijana wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni njambazi? Ni kiongozi ama ni njambazi? Wangapi wanasema hawataki kuwa na rais njambazi? Ndio sasa tukasema vile Ruto amesema watu wapigwe risasi kwa miguu, na sisi tunaambia vijana Gen Z na watu wetu, kila mtu achukue silaha yake, na silaha yake ni kura yako. Hiyo kura tarehe 10 na Agosti mwaka ujao tunampiga Ruto risasi moja kwa ndebe aende nyumbani. Wangapi watafanya hivyo? Alafu ameamuru kupitia waziri wake wa mambo ya ndani ambaye siku zake zinahesabiwa, Kenya haiwezi kuwa nchi ambayo haitawali chini ya mkataba ama misingi ya kikatiba. Kwa hivyo hakuna goons Kenya hii. Nikiwa hapa Mwingi natangaza polisi yoyote ambaye anapiga, anachukua amri kwa goon, yeye pia huyo polisi ni goon. Na tukichukua mamlaka, vile walimpiga Riggy G, walitupiga tear gas Kikuyu, huyu mjumbe anaitwa Kimani Ichung'wah alikwisha siku hiyo, kama vile CNN amekwisha leo. Harambee! Harambee! Hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui kuja hapa Mwingi imechelewa miaka 10, na Ruto ndio anajigamba naye kusema hata amechelewa kwa sababu yeye ndiye aliweka break. Tumesimama kwa siku na nikaeleza ndugu zangu hawa, hii barabara ndio inaunganisha Ethiopia na Mombasa, na hii barabara ina umuhimu mkubwa. Ingekuwa imefita hapa Mwingi ikapitia pale ikaumela kwa Mulei wa Kuzuania, ingekuwa imeelekea mpaka Maua. Imechelewa, na kwa hivyo wao wajaribu, sisi tunatoa ushuru. Niguo kana tiguo? Itwe bako tikatwe ba alama kwa Ruto baiki ndukutweka ke maana ni ushuru witu. Na iwe andu ala onthe mathusie kuumanga Kalonzo makwasi akamundu kukele mukethuko usu ele akwikata masiku yao imekwisha, imekwisha, kwa sababu Kenya imeamua sasa itakuwa one touch, kura moja yako. Kama uko hapa na hujachukua kura wiki hii moja uchukue, ndiyo huyu Ruto aende nyumbani. Si namna hiyo? Na hiyo ni kila mahali, mlima kila mahali. Mwisho ndio nikaribishe wenzangu. Nataka nishukuru wabunge wa Wiper wote, ijapokuwa mmoja hapa ambaye tumepitia kwake. Wao ndio walipiga kura wakasema, wewe Ruto, kama una impeach Riggy G, hata wewe uende nyumbani. Walisema kufa driver, kufa makanga. Lakini yeye na kesi inaanza Jumatatu ya kuokoa na kuclean jina ya Riggy G, kwa sababu aliondolewa kinyume cha katiba. Kwa hivyo wajumbe wote wa Wiper wa hamu hii, nyinyi hata watoto walipopigwa risasi kwa bunge mlijitokeza mkaenda mkachukua memorandum. Na wapongeza, tuwapigie makofi wajumbe wa Wiper. Na mbaitu ndio mobitha ethi wake bila kiosumbike kwenuka Mwingi kikaumana na kura ila inakunua nandu maitu maiteteaga chagwa.
Nondo Ruto eka kwikunya kutu ne manyai na kwatwe ni chao mondo na mwempichi ano ndo chao. Sasa majuto ni mjukuu, na wakati sasa umefika. Ruto, ukiwa huko kwa Pope, wewe ulitangaza Mandera ukasema ati sisi ni wagonjwa, ati twende kwa SHA. Mkiangalia Riggy G na Ruto, ni nani jameni anahitaji kuona daktari? Hata ni nani? Kwa hivyo hii we shall do away with SHA. Alafu we shall call it new NHIF. New NHIF ndio ilikuwa inasaidia. Hata Uhuru akaanzisha Linda Mama, si mnakumbuka Linda Mama? Huyo Ruto akatupilia mbali. Tutarekebisha elimu yetu, watoto wetu wasome kutoka nursery mpaka waende chuo kikuu bila kudhulumiwa, bila kuhangaishwa na Kasongo. Kwa hiyo ndio maituma Mwingi, hii safari mlianza hapa, mimi nilikuwa hata sina bibi hapa, mko nikachagua 1985 hapa. Hii Mwingi, ndugu Riggy G na Eugene, was nothing. Hakukuwa stima, hakukuwa maji, lami ilikuwa inakomea huko Kithyoko. Si namna hiyo? Sasa tukaleta maji kutoka Kiambere phase 1, ikakuja ikaleta maji hapa. We have a million liter tank ambayo inaleta maji, ingawaje wakati mwingine inaenda mbaya. Phase 2 ambayo iligharamiwa na hiyo serikali ya Utaliano mahali Ruto yuko, namwambia akitoka huko bila na pesa ya sewer ya Mwingi hapa sewage, na alafu kuweka phase 2 kutoka Kiambere iende mpaka Usweni, atakuwa amefanya kazi bure, na kuweka Kyuso iwe na sewer. Nampongeza Governor Malombe because this is now a municipality. Hapa kuna municipality ya Mwingi, na pia I think is also promoting Kyuso. Kumba itu nikukie maundu acio nthe Ruto nde manyanamo nundu batialo mie 15 kiathi kitwe kiwa kichao we mundu onia wa maiyo atulilikanie ndatika imwe kula taumie Mwingi kwaka ya keli ndio sika naye bakubia there bakubia nengo microphone kama yuko tunasonga mbele. Kwa hivyo nataka niseme ndugu zangu, Mheshimiwa Eugene, you talked about high ground force. We have the force here, Kiambere Dam. Alafu kutoka Kiambere High Ground Force, a Vision 2030 project ambayo Ruto amekanyanga. Hiyo ndiyo imengeleta hata maji kutoka area hii mpaka ikaleta irrigation in Tana River mpaka upande wa Garissa. Mambo haya tutayafanya na tuna haraka sana ya kufanya mambo haya. Kwa umba itu nikanandika nene na nangeaini ne mwezi mweni ya wanzunge na ndaiyewa chao nimukwenda kumewa wapi ndugu JB Muturi ako karibu? Kama yuko ako hapa karibu, ama tupatie Eugene atoke. Ngoja Eugene aanze ndio atoke hapo, JB akuje. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kijana wa Ingo, anaweza hapo mfanyie isukuti kidogo. Thank you.
Asante sana. Mwingi harambee! Harambee! Huku mko one term, mko kadi, mko na Kalonzo ama mko na Kasongo? Kalonzo ama Kasongo?